Ah, acha tuende Westlands. Sasa kwenda Westlands, hii hapo hivyo kutoka sasa town kwenda Westlands, hapo hivyo ndo tulikosania.
Anatakaje?
Anal sex na kwa gari, not into any destination. Nikakataa. Nikamwambia fanya hivi wewe, kama ni ungeniambia tu tukiwa club, mimi singekubali. Na kwa hivyo kwa club nasikia pia kuna wasichana wengine wafanya hivyo. Na mimi mwenyewe vitu kama hizo mimi siwezi fanya. Hiyo tukakosana kwanza, tukakosana naye sana. Akaniambia basi acha arudi. Alikuwa ananiambia ataturn gari. Instead of kuturn gari, mimi nilistukia tu sijui venye alinipush. Mimi nilijipata nimeanguka kwa mtaro, siwezi amka, hata sijui ilikuwa mtaro, hata siwezi kumbuka vizuri, nilikuwa mlevi. Kaanza kuzunguka Dandora sasa niko homeless.
Na clutches.
Na clutches. Nikaanza kukunywa chang'aa, na kunywa hadi chang'aa, nalala kwa mtaro, sina mbele wala nyuma, nimechanganyikiwa na maisha. Na kwa hiyo bar sometimes nilikuwa nakunywa kwa bar, nafukuzwa, inafika time nafukuzwa, sina mahali pa kuenda. Siku moja nikaenda nikitembea tu hivi asubuhi, ilikuwa asubuhi mapema sana, Wednesday, ilikuwa Wednesday. Nikitembea hivi nikasikia wimbo, nikasikia gospel music. Nikasikia wimbo nikasema, hii man, si hiyo ni church.
Ni aje mam?
Na poa sana.
Uko freshi?
Mimi niko tu fresh.
Mam, uko na miaka ngapi saizi?
Sasa niko na miaka 43.
43.
Yeah.
Unajua bado unakaa wale mademu wenye wameingia age ya 26, 27, 28 hapo. Nini nakufanya unakaa hivi pretty?
Yeah, ni God tu manze.
Alo.
Yeah.
Ni God, eh?
Ni God.
Na kuona uko na clutches.
Yeah.
Uko na clutches both hands. Na hii urembo yote, nini ilifanyika? Just in a second, what happened?
Okay, nilikuwa na client, tulikuwa tunaenda Westlands. Tukakosana, hatukuelewana kabisa kabisa. Sasa katika hizo harakati za argument na all that, akanisukumanisha kwa gari nikaanguka kwa pavement. Nilikuwa unconscious, nilisaidiwa tu na
Oh no.
yeah, by Lucas tu ndo alinisaidia, akanipeleka hospitali, nikajipata niko Kenyatta, akafanyia operation.
And this is the condition.
Yeah, this is the condition.
Pole sana. Karibu sana kwenye Tales by Titus. Hapa ni nyumbani, we share, we listen, we hear, but we don't judge. Okay? So feel at home. Funguka, because my people are ready to listen to you. My people are ready to transform and impact life. Okay? After this story, tunataka kuona what next. Okay? So karibu sana. Mimi kwa majina kamili najulikana kama Titus Lusega, na nataka kwa mtu ambaye anakutazama uweze kumweleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na safari ya maisha ilikuwaje tu until kuja kujipata kwa hali ambayo uko ndani saa hizi. Mama, karibu.
Okay, asante. Mi naitwa Jane Wairimu Mwangi na nimezaliwa tu hapa Nairobi, Pumwani Hospital, na nimelelewa hapa State House. Hapo ndo nimelelewa tangu nikiwa mchanga hadi venye wazazi wangu waliaga. Venye waliaga nikabakia lazima tutoke huko tukakuja Dandora. Dandora nikapatana na bwana yangu mwenye alinioa.
Halo, ulikuja ukaingia D-Town Dandora.
Yeah, Dandora, yeah.
Umetoka State House to Dandora.
Yeah, to Dandora. Yeah.
Mambo imeanza kubadilika.
Mambo imeanza kubadilika.
Alright, ukapatana na jamaa Dandora.
Nikapatana na jamaa handsome sana. Alikuwa Mluya, alikuwa anaitwa Wilfred.
Hey.
Tukapendana.
Waluya mko wapi jamani? Alikuwa anaitwa?
Alikuwa anaitwa Wilfred.
Okay, alright.
Yeah, tukapendana sana na tukakaa pamoja na tulikaa sana na tukiwa tu tunapendana. Dakika ya mwisho tukabahatika na mtoto kijana mwenye anaitwa Noel. Tukakaa tena baada ya miaka 4 tukapata mtoto wa msichana. Sasa hapo kupata mtoto msichana ndio nilikuja kukumbuka kumbe mimi ni Mkikuyu. Walijua mimi ni Mkikuyu after venye nimepata the second born.
No.
Ikasemekana mother yake in law, hakuna venye mimi naweza jengewa ama mimi naweza tambulika kama wife unless bibi wa Mluya mwenzao aolewe ndio yeye ndio akuwe the rightfully Wife to my husband. Na, imagine my handsome husband. Sasa si wangu tena, akue.
And bwanako alikuwa anajua hii yote?
Bwana yangu response yake yeye hata kuniambia ilikuwa anaifanya ki secret.
How response yake ilikuwaje?
Yeah, mi eventually mtu mwenye alikuja kuniambia ni sister yake. Ati wewe ndio unakaaga hapo hivyo ukifikiria ati wewe ndio bibi. Wilfred mwenyewe ameshatafutia bibi na already kuna bibi mwenye anaenda ushago. Sasa alikuwa anaenda ushago weekend. Anaenda kuenda wafanye sijui kenye wanafanya huko ushago ndio aende apatie huyo bibi akwe bibi yake. Yeah. Sasa mi kusikia hivyo sasa ningefanya nini? Sasa si, na mtoto wangu bado alikuwa mdogo, hakukuwa mkubwa hivyo, alikuwa na huyu second born sasa ndio alikuwa anaenda ku approach miaka 2.
Sue second born.
Sasa mimi nikatoka, mimi nilikasirika sana. Sababu yeye namwambia umeniambiaje? Si umeniambia unaenda ushago na unaenda kuangalia space yenye tutajenga. Kumbe space yenye anaenda kujenga si mimi na yeye, ni a different person, a person of his own tribe. Yeah, anaenda, yeah, si mimi.
No. And the time ulimuuliza ukamwambia nimejua the secret behind what you're going to do, alikujibu aje?
Aliniambia ati hapana, hiyo ni mpango yao, lakini mimi sioni ni kama mimi napanga hiyo mpango yao. Mimi najua wewe ndio bibi yangu na mambo hiyo yao mimi sitambui. Na nikamwambia Tina, Tina kuna niliambiwa na Baba Noel, hapana, hakuna kitu kama hiyo. Akaniambia utajua, utakuja tu kujua. Uliza boy, alikuwa na brother yake mwingine. Boy akaniambia ni ukweli venye unaambiwa na Tina. Sasa nikakuja nikaconfirm na nikajua ni ukweli. Na mpaka yeye mwenyewe eventually venye alienda alikuja akaniambia yenyewe mama hivyo ndo aliniambia na unafaa tu uelewe. Mimi hata huyo mwanamke mwenye napatia mimi simpendi. Lakini mimi ile pain yenye nilifeel kwa sababu yeye mwenyewe alikubali hiyo kitu nilini hurt. Na nikaplan na mimi nikatoka.
No.
Kutoka mimi nikaenda nikapatana na rafiki yangu mwingine akawa anaitwa Mokami.
Wait, kabla uende kwa Mkami, turudi hapa.
Yeah.
Wakati ulitoka, alikuwa na bidii ya kukukatalia yenye mwanaume anasema, ah, mama usiende please, nielewe this, like alitry kuhumble kidogo kuambia nimekosea nini nini
Yeah, haku try kuwa humble ati kunieka ati nikae na yeye. Yeye alisema lazima kulingana kwa sababu ni parents wake amesema lazima tufuate kulingana na wazazi wake venye wamesema. Nikamwambia since wewe ni mtu mzima, si wewe unajua venye unataka. Kwa sababu wewe ni mwanaume, hakuna venye unaweza forciwa kufanya kitu yenye hutaki. Kama hutaki hutaki, na kama unataka unataka. Kwa hivyo ni kitu yenye ulikuwa, yani tulikosana pia na yeye. Na yeye aka agree, aka follow. Sasa mimi nilimwambia choose. Ni mimi ama ni mama yake atafollow. Kwa sababu hata mimi huyo bibi mwenyewe mimi sikuwa namjua. Kwa hiyo mimi sijui mwanamke, mimi najua tu ni mama yake ndio alikuwa anatuharibia relationship yetu. Yeye akafollow mama yake akasema lazima atafollow venye mama yake anamwambia. Nikamwambia ni sawa. Hakunifollow, hakunifuatilia, lakini akasema alikuwa anakatalia watoto. Kwa sababu mimi first nilitoroka, nikamwachia watoto, alafu eventually hata sikumaliza hata nini 2 months. Kurudi napata already ameshaweka mwanamke mwingine, huyo mwanamke wa ushago na watoto wangu.
kwa nyumba yako.
Si yuko kwangu, hapa Nairobi sasa. Huko tu Dandora.
Oye, how did you feel?
I was violent and I took my children from her kwa sababu yeye mwenyewe hakukuwa, alikuwa ameenda kazini. Na tukawacha tumechapa huyo mwanamke tukiwa na rafiki yangu. Tukamchapa na tukachukua watoto na tukachukua masufuria na tukachukua vitu zote zenye nilikuwa nahitaji kwa hiyo nyumba, tukachukua ile forcefully na tukatoka huko.
Hukuamua, uliona walai hapa ni war, mi ni kuone war kwanza.
Lazima nikuone wao, lakini sasa ile mimi niliona siwezi mhurt sana kwa sababu she never, yani kama alichukuliwa tu akaletwa na husband yangu, aliforciwa, ni kama force ama I never cared as long as bwana yangu mwenyewe amenibetray. The only thing ni watoto wangu na nichukue mahitaji yote yenye naweza chukua kwa hiyo nyumba. Nikachukua masufuria, nikachukua, yeah, vitu tu za kustart life yangu mimi mwenyewe sasa na watoto wangu, na nikachukua pia watoto na nikaenda.
So your things. And this guy mlikuwa mmekaa kwa relationship how long ndio mkuje muoane?
Tuko tumekaa naye kwa sababu okay, zote in total tumekaa naye approximately 10 years. Yeah.
Oh.
Tuko tumekaa naye, yani tulikuwa tumekaa naye, tulikuwa tunapendana sana. Mapenzi yetu sijaipendana na mtu kama vile tulikuwa tunapendana naye. Yeah, it was love.
He was your first man?
No, he was not my first man.
Lakini ni mtu ambao ulipenda na roho yako yote, uliona hapa the future is here.
Na roho yangu yote. Yeah. Yeah, exactly. Nilikuwa nampenda kabisa kabisa.
Maybe before we move kuweza kuingia hapa mahali ulitoka, maybe tu kwa wale wazazi ambao wanachagulia watoto wao mabwana na mabibi, nini chenye unaweza taka kuambia?
Sasa mimi naweza taka kuambia hivyo venye usije ukachagulia mtoto wako mpenzi, kwa sababu hii ndio mapenzi ya kwanza, hii ndio inakuanga the true love. Kwa sababu hata eventually venye mimi nilitoka na venye alisema mimi si true love wa mtoto wake, saa hizi mahali penye yuko sasa ameshaoa bibi zaidi ya watano.
Na akona watoto hata sasa hivi venye tunazungumza na nyinyi, akona katoto akona kanatoshana na mjukuu wangu, age mate ya mjukuu wangu. Amesha zaidi ya five wives akiwatupa after mimi sasa. Ajai settle na mwanamke. Na sisi ndio tulikuwa, hajawahi pata mwanamke mwenye alisettle ever hadi sasa hivi venye tunazungumza.
Hajaipata. So wazazi waache kuforcia watu.
Usije ukaforce mtoto wako ati uanze kumchagulia mpenzi wake. Wacha yeye aamue, ndio one day one time asije akasema ati mom, kama si wewe singekuwa naishi hii life, kwa sababu yeye life yenye anaishi yeye hajaipata love. Ni mimi tu ndo nilikuwa love wake mwenye tulikaa na yeye for a very long time na tukabarikiwa na hao watoto. Hivyo ndo ningeweza kuadvise watu, wazazi wenye wanaingilia kati ya mapenzi ya watoto wao.
Oh.
Yeah.
Is it the same thing wewe unaweza fanyia mtoto wako umchagulie?
Siwezi ingilia. Kama mtoto wangu sasa, si alikuwa na mpenzi wake, alikuwa anapendana.
Yes.
Mimi singeingilia ama nimwambie ati huyu ni mbaya ama nini. Uamuzi wake yeye venye ameamua ndio mimi nitasimama nayo. Lakini ile kitu yenye naweza fanya, naweza muadvise. Either she takes it or leave it, but I can never force her to do anything against her will. Kama anampenda, anampenda, na mimi nda respect maoni ya mtoto wangu.
Wow.
Yeah.
Wow. Naam, ukatoka kwa ndoa, ukaamua sasa unaenda wapi, unaanzia maisha wapi, unajipackage aje?
Yeah.
Kumbuka kwamba this is a new journey, you are alone with your kids.
Yeah. Sasa venye nilikuwa alone with my kids, huyu rafiki yangu alikuwa hooker hapa Florida. Akanionyesha Nana, wow, nilikuwa najulikana kama Nana.
Yes.
Ya Nana, fanya hivi, kuna base yenye tunaweza ingia ingia hivyo, twende tutahustle, tutapata do na hao watu hiyo hawataisafa. Na hiyo do ni do ya haraka haraka, tutaingia ingia hivyo na tutapata mado. Na mimi
Meaning yeye alikuwa ashaanza, alikuwa anajua.
ya already ya alikuwa ako tu sawa, anajua kila kitu. Sasa yeye ndo alienda akanionyesha. Na nikamwambia ni sawa, mi huyo Baba Noel mi siwezi taka mambo yake tena maisha yangu yote. Hivyo venye amenifanya ni sawa tu, Mungu tu ndo ataona, kwa sababu mimi si hakuna venye mimi naweza, na si ati ako financially ati stable, ati yenye ati anaweza tuweka ati aniweke mimi na aeke huyo mwanamke mwingine na tukue comfortable. Kwa hivyo ile mama yake anamforce kufanya kitu yenye hata mwenyewe ana uwezo. Sasa nikasema ni sawa, wacha tutaenda, utanipeleka hiyo Florida.
Juu hiyo time mkiwa pamoja ulikuwa unajaribu wewe ukitafuta kidogo, yeye akitafuta kidogo, mmekula.
Yeah, si ati tulikuwa comfortable, ati alikuwa rich, ati anaweza niweka. Tulikuwa mimi mwenyewe na hustle, nilikuwa nauza waru. Mimi mwenyewe nauza waru kenye nimeuza, na yeye mwenyewe alikuwa waiter. Hebu niambie waiter au bibi wawili aje? Alikuwa waiter, alikuwa anafanya melting pot. Ilikuwa hapo Town, hapo ndo alikuwa anafanya kazi.
Tricky.
Yeah, tena bibi mwingine tena ni wa nini jamani? Na hii kidogo yenye tunapata ndio tunafaa tu, si wenyewe tujipandishe nayo ndio tuweze kuishi maisha at least comfortable. Yeah.
Now, so ukawa ukaambiwa kwamba kuna job ya teketeke hapo hivi unaweza chota kichele haraka haraka.
Pesa za haraka haraka.
Wakati unafika unaonyeshwa kazi, ulionyeshwa kazi gani na how did you feel about the job?
Okay, at first I didn't like it. Lakini nikasema I'll go for it. Let me give it a shot and then I'll go for it. Sasa tulikuwa tunakunywa pombe ndio upate hiyo confidence ya kuongea na watu, kwa sababu na uvae pia kuna design nyingine unavaa, sikukuwa nimezoea na sikuwa comfortable. Lakini ikafika time nilikuwa niko very comfortable na nikazoea mpaka nainama nini.
Kwani wewe ukiwa life ambao ulilelewa, ni nguo aina gani wewe ulikuwa unavaa ambayo saa hii ukifika hiyo sasa Florida ikabidi uweze kubadilisha mavazi? How, tuonyeshe tofauti ilikuwa gani?
Sasa tofauti ya zile nguo zenye mimi nilikuwa navaa nyumbani, yenyewe mama alikuwa kama ni trousers alikuwa anabuyia trousers, nguo fancy alikuwa ananibuyia. Lakini sasa hizi zilikuwanga seductive, extremely seductive. Ni kama tu uko uchi actually, kwa sababu utavaa nguo yenye imefika hapa, yani hata extra, hata si short dresses.
Kashort, mapaja,
Na mapaja yote iko nje, so uko uchi actually.
yaani unafunika tu.
Na ukidance hivi kidogo kauchi tu kako nje, uko uchi. Seriously. Yeah, ni chaotic lakini yeah.
Yeah, so life imeanza sasa ndani ya Florida.
Sasa life imeanza. Sasa nikaendelea kwa solivyo, nikaendelea kwa solivyo, nikaanza nikasomesha watoto wangu, nikaenda nikakomboa nyumba mpaka two bedroom, nikaanza kuishi poa, nikipata pesa.
Kwani what were you doing here? Ukivaa sexy hivyo, tell us Inside here, nini yenye ulikuwa unafanya ndio sasa hii ndio uanze kupata mdogo mdogo, na ulikuja kuadapt aje job? Kumbuka kwamba umeingia ukaona haikufai.
Yeah.
Kwanza, swali la kwanza, ulikuwa ushaifikiria kwamba unaweza fanya kwa club?
Ah, si hata sijai, hata si ni ndoto yenye hata sikuwahi ota, yeah.
Ukuwaifikiria, but now unajikuta uko club.
Yeah.
Tell us now, ulikujaje kuadapt hii kazi? Ilikuwa inakuingizia do aje? Utapatana na mtu ikuaje? Take us through a bit.
Yeah. Sasa Florida ilikuwa poa kwa sababu mi kwanza client wangu wa kwanza, before nipate client wangu wa kwanza, nilikuwa nimekaa karibu hata 8 months sijaenda na mwanaume ati ku have sex naye. Unapata ukipata mwanaume, unapata mpaka mwanaume anakwambia, "Can you give me company?" Niambia, "It's okay, I can give you company." You drink together, you dance together, you enjoy yourself, you caress, you touch, and then eventually someone gives you money for company.
Yes.
Yeah. Sasa ile company yenye unapatia mtu anakulipa. Sasa mi nilikuwa company company, ikafika mahali nikaanza kuwa client ana tuna discuss lazima ni msatisfy sexually na yeye sexually, na sasa hizo unapata ile pesa yenye anakupatia pesa mzuri, unapata hata mtu a night mtu anakupatia 5K.
Sexually, yes. So you had your rates, did you, ulikuwa na rates zako kwa watu different different, ama ulikuwa unajuaje huyu nitamcharge hivi, huyu nitamcharge hivi?
Yeah.
How ulikuwa unafanyaje?
Sasa unaona ukipatana na mzungu, hata mzungu ulikuwa unamtishanga hata $100, $150. Sasa lazima uangalie rate kulingana na mtu venye yuko class yake. Yani it's automatic. The more kulingana na venye mnaongea ndio mtakuja kwa hiyo conclusion.
Did you like, ukiangalia mtu venye amevaa unajua huyu ni mtu wa class fulani maybe?
Most likely hata ikukuwa dressing code. Kwa sababu men dressing code yao unajua inakuanga tu si uta nini sana.
Yes. Huwezi jua, unajua unaweza ona mtu amedunga fiti na kumbe ana kichele.
Yeah. Na unaweza pata msee ako hivi hivi kimandazi mandazi na kuna kichele mbaya.
So kwako wewe uliconsider nini?
Sasa kwa hivyo ulikuwa una consider kama for example sasa tumekaa na wewe uniambie, "What are you going to have?" So unamnemia expensive drink. Na ukiname hiyo expensive drink, anasema, "It's okay, you can have it." Anasema, "Okay." Sasa hapo hivyo sasa si ndio unaanza kumgauge. Yeah, hapo hivyo sasa ndio unaanza kumgauge. Sasa eventually sasa ukishamgauge kulingana na drinks zenye anakubuyia, alafu unajua huyu mtu ako na kichele.
Unajua huyu mtu, wow.
Yeah.
Na hapo hiyo time ukitoka huko ni unaanza unapeleka watu shule.
Yeah, sasa nawapeleka shule na hata niko na house girl na niko sawa. Mi ni sonko, niko na pesa.
Hello.
Yeah.
Like a day maybe unge make like how much, and maybe through this ushaitengeneza pesa mingi kiasi gani?
Yeah, mi nishai make hata 150
Jeez.
Ks Kenyan money.
For a night, a day, a month?
Okay, it was a week.
How? Tell us.
Nilipatana na Mchinese mzee sana.
Shonghua.
Ya shukua shahu na hakuwa anajua Kizungu. Hakuwa anajua Kizungu.
Yes.
Yeah, sasa ile design yenye tulikuwa tuna communicate na yeye, sasa unajua Kizungu ni want this, what what. Sasa akaona tunapelekana naye poa na ni kama ananielewa zaidi. Sasa akaniambia, "Are you going to take me to Mombasa?" Nikamwambia nitampeleka Mombasa. Sasa akiniambia kitu, sasa mi nilikuwa na call na naitisha kenye anataka. Kama ni menu naambia, "You want this, what what." Sasa mi akaniambia nipeleke Mombasa. Sikuwa nimewahi panda ndege. Yeah. Akaniambia, "But then we're going on a plane." Na tukaenda na ndege.
Siku yako ya kwanza kusikia unapanda ndege mama.
Ai, si nilikuwa excited. Man, nilikuwa excited sana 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 sana.
Do you tell your kids, mama, mnajua naenda kupanda ndege? Did you?
I bragged a lot about it.
Wow.
Yeah.
A beautiful girl just from ghetto, from Dandora, anaingia kwa ndege.
Yeah. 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 Tukaenda 45 minutes. Alikuwa hiyo siku tulilala Hilton Hotel.
Okay.
Yeah, Hilton, kulala Hilton. Asubuhi akaniambia you have mapema sana nikimbie Dandora niende nipate watoto wangu. On that day actually alituma 10K. Alinitumia 10K ile yenye ndaachia watoto within ndio wata spend in a week's time. Sasa mi tukaenda Mombasa, tulikaa huko one week. Kutoka huko Each and everything nilikuwa na sign jina yake, sign kwa sababu sikuwa nabeba cash. If I want anything, White Sands Hotel. Tulikuwa White Sands Hotel.
White Sands Hotel.
Yeah, Mombasa.
Mkuje mtupe advert. Okay, sawa.
Sasa kwa White Sands Hotel, anything I want, alikuwa anafanyaga scuba diving. Scuba diving ni alikuwa ana dive, anaenda kupicture hizo mafish huko ndani ya maji, hizo different different, unapata kafish kengine kana ni kama ni ka maua na si maua, actually ni ka fish. Vitu zingine weird weird sana huko deep, deep sea. Yeah, hiyo ndio kazi yenye alikuwa anafanya. Sasa akienda deep sea,
Alikuwa anafanyia hiyo documentary za ndani ya maji.
ndani ya maji huko deep sea, yeah.
Okay.
Sasa akifanya hizo madocumentary zake na mimi nazurura tu huko hivi Windsor Hotel, niende nipande ngamia, nifanye tu vitu tu hivyo. Ni kalife katamu na watu wenye na relate nao kwanza ni wazungu.
Ka life kame change. Class.
Class, yeah, it was fantastic. A beautiful one week. Yeah.
Na hapa you providing all services to him.
That,
Akimaliza scuba diving akikuja.
actually hapana, hata room yenye alikuwa amechukua ilikuwa na two, ilikuwa ni room ya family ni bedroom. Yeye alikuwa analala bed yake na mimi bed yangu. Hata hatukuwahi have sexual intercourse.
Hey, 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 hey.
Yeah. Yeah.
For one week.
For one week. Alikuwa mzee, alikuwa ananiambia anataka kutravel world mzima.
Mzee wa miaka ngapi?
Alikuwa mzee by the way, alikuwa mzee seriously, alikuwa approximately maybe 80 ama 70 something, yeah.
Unajua, for people who are watching you, they will be like, haiwezekani.
Yeah. It is true. Na it happened to me.
Wanasema hey, ngumu.
Yeah. Ni kitu ili happen.
Ni kitu ile happen.
Yeah. Na tukaenjoy sana. Ye mwenyewe alikuwa anakunywaga bia mbili Tusker. Na mimi alikuwa ananipatia ruhusa mpaka niende Coco Beach. Yeah, ni relate na watu, nilikuwa na freedom. Ye bora tu ako comfortable na mimi na kiwa kwa room ya Kenya na order, mi nauliza na kizungu vizuri. Yeah, na alikuwa ananipenda tu hivyo.
Ehe. Wow, so ilikuwa like ulikuwa assistant wake in short.
Yeah. Yeah, nilikuwa tu assistant wake.
Lakini wale ambao wanakuona wao wanaona ni kwamba umekuja na kamzae, umekuja na kasponyo.
Yeah. Eh, si ndio? Nimekuja na kasponyo. Lakini kasponyo kenyewe mimi niko najua na yeye mwenyewe pia, yani alikuwa anashikilia kaa hata daughter yake hivi.
Lakini wewe kiroho una
Yeah. He was a very good man, God bless him mahali popote yuko.
Alright, now I get it. Wow.
Yeah.
So mkamaliza Mombasa,
Yeah, one week.
ukarudi, akakupea pesa yako cash.
Yeah, tukarudi, tukaenda, akanipatia pesa yangu cash 150.
Oh, how did you feel?
I felt great. I felt gorgeous. I felt like a princess, man. Yeah.
Hii pesa unaenda kufanyia nini sasa?
Sasa hiyo pesa ni first of all kwanza niliweka kwa account.
Wow.
Yeah. Penye niliweka kwa account nikaanza kutumiaga tu polepole. Sasa mpaka Florida mi sitaki kuenda. Si mi ni nipigia nini Florida pause.
Umepiga pause.
Sasa nikapeleka watu hii nikawachange shule. Walikuwa wangu primary school. Nikaenda nikawapeleka Jeonan, sa private. Si sasa mimi niko na watu wengi watasomaje shule ya Kanjo? Ah ah, si poa.
Pia wajifeel.
Man, nikawapeleka Jeonan. Nikawapeleka Jeonan, saa nikasikia niko poa na eventually sikufikiria hata mambo ati naweza anza biashara ama nini. Ah ah. Si bado nikaendelea tu kwenda bado Florida.
Hii pesa imepungua, so urudi
Hii pesa imepungua, so nirudi niendelee Florida.
Florida.
Inakuanga addictive sana, it's not a good thing. Inakuanga ni kaa kitu imekushika, ni kitu addictive. Yeah.
Hooking is addictive.
Yeah, it is addictive. It's not good. Sasa siku moja ya masiku nikaenda nikapatana na client.
Yes.
Sasa kwenda kupatana na client, huyu client alikuwa anataka anal sex in which me sijai providea mtu yoyote, na ni kitu yenye sikuwahi taka ini happen kwa life. Niko naona ni unyama, ni ushitani, ni kitu kaa hiyo, si ni kitu yenye sikuwahi penda hadi hata. Sasa huyu mtu tulipatana Florida kwa club na tukakunywa.
Mlipatana hapo kwa club? Alikwambia immediately ama alikuwa Yes.
Hakuniambia, yeah, hakuniambia. Yeah, hata hakuniambia tu tunaenda ku have sexual intercourse kwa gari. Hapana. Alikuwa ameniambia tunaenda Westlands. Sasa mi kufika kwenda Westlands hataki kunipe, anapeleka akaslow gari. Alafu sasa akaanza kuniambia what to do.
Mkiwa kwa gari ilikuwa design gani? Make gani ya gari?
Ilikuwa ni ka range.
Okay.
Yeah, ilikuwa range.
Na mko wawili tu.
Na tuko wawili tu na bado tumekunywa.
Na huyu ni mtu ambao hujui.
Simjui, kwani ulikuwa unajuanga client wako na ni mtu mwenye atakuja tu mtarelate naye hapo kwa bar.
Hebu take us back kwanza.
Hapa mulipatana aje na muka have what and what, na mlikuwa mmesikizana aje ndio ikwe to a level that wa accept kwenda kutoka?
Nitoke. Yeah. Sasa alikuja, ilikuwanga Saturday weekend. Sasa kukuja akapata kaa nimekaa chini na hivyo tu venye nimedress. Akaniambia, "Hey, you've got a very nice figure." Nikamwambia, "Thank you, thank you. Yeah. That's from my mama." Maringo, nika maringo yangu. Akakuja tukakaa naye na tukaanza kuongea na mimi nikampenda by the way. Alikuwa anakaa tu msee mpoa. Tukaenjoy sana, tunaenda kudance.
Si old sana, si
Ako tu middle age.
okay.
Yeah. Tukaanza tunaenda tuna dance, tunakuja tuna mpaka tukaanza kukiss, tukakuwa close.
Hiyo saa hiyo ni saa ngapi?
Yeah.
Mlianza saa ngapi sasa?
Sasa si tulipatana kitu kama masaa 4 usiku.
Usiku. Okay.
Na sasa usiku mzima si tunaona tuko pamoja. Ile meal yenye nataka tunaenda, anaoda, tunakuja tunakula pamoja, tukicheka, tuko tu sawa.
Ana order. So aliwin, alikuwin ile trust yako ile time yote mkiwa pamoja mkiengage nini, ukafeel ni mtu poa.
Saa kufika saa 10, yeah, kulingana kuanzia hiyo masaa 4, yeah. Niko na, yeah, nikafeel ni msee tu msee mpoa tu. Yeah, akaniambia, "Ah, acha tuende Westlands." Sasa kwenda Westlands, hii hapo hivyo kutoka sasa town kwenda Westlands, hapo hivyo ndo tulikosania.
Anatakaje?
Anal sex na kwa gari, not into any destination. Nikakataa. Nikamwambia fanya hivi wewe, kama ungeniambia tu tukiwa club, mimi singekubali. Na kwa hivyo kwa club nasikia pia kuna wasichana wengine hufanya hivyo. Na mimi mwenyewe vitu kama hizo mimi siwezi fanya. Hiyo tukakosana kwanza, tukakosana naye sana. Akaniambia basi acha arudi. Alikuwa ananiambia ataturn gari. Instead of kuturn gari, mimi nilistukia tu sijui venye alinipush. Mimi nilijipata nimeanguka kwa mtaro, siwezi amka, hata sijui ilikuwa mtaro, hata siwezi kumbuka vizuri, nilikuwa mlevi. Sababu mimi nilikuwa nakunywa White Cap. Alafu tulikuwa tunakunywa White Cap kidogo, tunaenda tunakunywa tequila. Unaona shot, tequila shot. Tunaenda tunapiga shot ya tequila. Sasa eventually mimi nikakuja siwezi simama mkono hadi ya leo mkono yangu bado haijairudi poa. Nikavunjika. Life yangu sasa hapo kuanzia hapo hivyo ndio sasa nikajua kumbe mi si mtu, marafiki zangu wakaniacha, nikabakia niko peke yangu.
Wait.
Yeah.
Time ambao ulirushwa, because nakuona uko na clutches na si ati clutch ya mkono moja, uko na mikono yote mbili. Hiyo kukurusha alikuwa affect aje? Nini na nini ili happen kwa mwili wako?
Hivyo venye alinirusha niliumia kwa hip joint. Na mkono pia nilikuwa na plaster. Actually niliumia side ya left. Yeah.
Oya, pole.
Sababu nilianguka na hiyo side. Na nikang'oka pia meno.
Meno.
Yeah. Nilipata tu injuries tu, nilipata pata tu injuries. Yeah.
So hospitali nani alikupick, nani alikupeleka hosi?
Ma strangers tu, watu wenye sijui, niliokotwa tu hapo hivyo nikakimbishwa hospitali. Yeah.
Hospitali wakakuambiaje?
Hospitali nikaenda nikatibiwa. Sikuwa hata na mtu wa kuja kuniona hosi. Nilikuwa peke yangu. Eventually hata sikulipa hizo bill za hosi. Yeah.
Ukatoka. Ulikaa hosi how long?
Nilikaa kitu ka 7 months. Yeah.
Mguu ikinyoroshwa na mkono.
Yeah. Mkono nilikuwa nimewekwa plaster. Mkono ilikuwa extreme sana. Mguu ndio ilikuwa problem zaidi.
Okay. Pole. So nani alikusaidia kutoka hosi, na ukitoka hosi sasa watoto nani ako na wao? Because you are the breadwinner.
Sasa mimi watoto wangu venye mimi nilikuwa hosi, msichana wangu alienda huko kwa baba yake. Nikabakia sina hata mtoto sasa kwa world mzima nikabakia ni mimi na mimi. Hakuna mtu mwingine. Yeah.
So
Watoto hawako, niko peke yangu. Kutoka hospitali sikurudishwa Dandora. Nilipelekwa Kiambu. Huko Kiambu kulikuwa ni kusaidiwa, tulikuwa tunasaidiwa watu wenye wajiwezi. Yeah. Sasa venye ni watu wenye wajiwezi wenye wanashughulikiwa. Sasa si mimi nilikaa huko, ikafika time yangu imelapse. Siwezi kaa huko hivyo zaidi ya venye nilikuwa nimekaa huko.
Ikabidi nikafukuzwa, nikaulizwa ni wapi naweza pelekwa. Sasa mimi nikamwambia wanaweza nileta tu Dandora.
Kwenye ulikuwa at least huku ulikuwa unajua 1 2 3.
Kwenye nilikuwa. Huko at least nilikuwa najua watu.
Na nyumba wakati huo, nyumba yenye uliacha for 7 months, hiyo nyumba ilienda wapi?
Haikukua. Sisi niko nimeshatekiwa kila kitu. Sasa nilibakia venye nimekuja Dandora sasa hata sina mahali pa kukaa. Nikaenda kulikuwa na jirani yangu mwingine alikuwa anaitwa Billy. Huyo jirani yangu akaniambia atanipatia kanyumba kadogo kenye ndakaa. Kidogo kidogo pia yeye akanifukuza. Nikaanza kuzunguka Dandora sasa niko homeless.
Na clutches.
Niko na clutches. Nikaanza kukunywa chang'aa, na kunywa hadi chang'aa, nalala kwa mtaro, sina mbele wala nyuma, nimechanganyikiwa na maisha. Na kwa hiyo bar sometimes nilikuwa nakunywa kwa bar, nafukuzwa, inafika time nafukuzwa, sina mahali pa kuenda. Siku moja nikaenda nikitembea tu hivi asubuhi, ilikuwa asubuhi mapema sana, Wednesday, ilikuwa Wednesday. Nikitembea hivi nikasikia wimbo, nikasikia gospel music. Nikasikia wimbo nikasema, hey man, si hiyo ni church. Hivi hivi venye niko peke yangu, acha niingie hapa hivi kwa church. At least niombe, mimi nataka tu niombe, nasikia tu acha niende niombe. Mimi bado mimi ni wa Mungu.
Na hiyo time ulikuwa umetei.
Mbaya, nilikuwa teia mpaka niko na clutches na bado nastaga.
Na ukiwa na clutches ulikuwa unaanguka kwa mtaro hivyo unalala.
Nilikuwa na lala kaa nimeshikilia hivi clutches zangu na nalala kwa barabara nalala.
Watu wako na take advantage.
Hakuna mtu mwenye ako na take advantage kwa sababu mimi yote mwenye niko nalala, niko nalala mchana. Kwa mchana ndio nilikuwa nalala. So zile jua imewaka, Dandora mzima inaniona kama nimelala kwa barabara. Niko nalala mchana, usiku niko kwa hiyo joint ya chang'aa. Hapo kwa joint ya chang'aa, si hapo hivyo najulikana, hakuna mtu mwenye anaweza nitoa hapo. Na hata hiyo time hakuna mtu mwenye aliwahi ni take advantage sexually. Nilikuwa nakaa hapo hivyo nakunywa chang'aa zangu hapo na hapo hivyo sitatoka.
Okay.
Sasa ikifika mchana unajua mnafukuzwa. Yeah. Sasa mchana tukifukuzwa nini? Tukifukuzwa hiyo mchana kama jua imewaka hivi, sasa nilikuwa naenda nalala hapo kando kwa mtaro. Sina mahali pa kulala, sina home. Watu wanapita kwa barabara na hadi naomba vitu za kukula.
Unaduru.
Na duru ya taku nikiwa mlevi kabisa. Sasa hiyo Wednesday kusikia wimbo kwa kanisa nikaenda nikakaribishwa. Hata kupanda ilikuwa iko na stairs hivi, hata kupandako ka stairs ilikuwa ni problem. Huyo pastor alikuwa mzuri sana, anaitwa Pastor Ngige, anaitwa Wasol Restoration Center Church. Akanishikilia na akaniingiza kwa kanisa. Kuniingiza kwa kanisa, nikamwambia unajua sasa mimi ni mlevi. Akaniambia mimi najua wewe ni mlevi, wewe ni mlevi sana. Ni nini? Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Jane. Akaniambia kwa nini unakunywa hivyo? Nikamwambia mimi ni wa dunia mimi sasa. Mimi sasa nakunywa hivi, hakuna mtu mwenye ananiulizanga swali kama hiyo. Nimekuja tu niombe. Sasa nikamsha venye nimemwambia nitakuomba, akaniuliza ni nini shida yako? Nikamwambia kwanza mimi jana sapa mimi sikukula, mimi nasikia njaa. Akaniambia utakunywa chai? Eh. Akanibuyia chai na mandazi. Nikakunywa zikashuka shuka. Venye zimeshuka shuka akaanza kuniinterrogate. Akaniambia aje, shika hii 100. Si umekula breakfast, hii ni ya lunch. Na uhakikishe usijaribu kukunywa pombe, sawa? Ukuje hapa hivi jioni bado tutaomba na wewe. Na nikachukua hiyo 100 nikaweka kwa mfuko. Mimi sikukunywa hiyo 100. Nikaenda kwa kuna na huko hivyo kwa uwanja, kuna kakiwanja kaingine huko Dandora. Nikaenda nikalala. Kufika jioni nikakumbuka yeye Pastor Ngige sasa aliniambia niende nini? Na niko hapa hivi so. Hii so nikaenda nikakula githeri na nikabakia na change ya 70 bob, nikarudi kwa hiyo church. Nikasema hii niko na hii ndatoa lock. Kwa sababu unajua huko kwa chang'aa huwezi kaa hivyo, kwa sababu hata si mahali pamefungwa, lazima ukunywe ndio at least upate joto. Urelate na watu pia. Sasa nichome mafegi nikunywe tena usiku ingine ishe, sivyo ndio nilikuwa naishi. Nikarudi huko kwa church, kwa hiyo church kwa phase 3. Kurudi kwa church na pastor akaniambia sasa ulikula lunch? Nikamwambia mimi nilikula lunch, mimi niko poa. Tukaomba, akaniambia sasa ukitoka hapa hivi sasa unaenda wapi? Nikamwambia sasa nikitoka hapa nataka kwenda Mabatini. Huko kwenye niko nakunywa ni hapo phase 5 panaitwa Mabatini. Akaniambia unaenda Mabatini? Nikamwambia eh. Na si tumekuambia na umesema utaacha pombe. Nikamwambia mimi yenyewe kusema kweli mimi niko na mapenzi mingi sana ya kuacha pombe, lakini mimi hakuna haja niwadanganye, kuna haja gani niwadanganye? Mimi nikitoka hapa hivi lazima niende nikakunywe, kwa sababu sina mahali pa kulala na si nitaenda wapi? Na mahali penye mimi huwaga nakaa ni kwa bar. Akaniambia na tukikusaidia na mahali pa kulala, mahali penye utakuwa unalala, utaenda kukunywa? Nikamwambia hata naweza furahi sana sababu hata siwezi enda kukunywa, nitalala. Yeye pastor akaniambia uko sure? Nikamwambia eh. Pastor akaniambia sasa leo utaenda huko kulala huko Mabatini.
Leo utalala hapa kwa church. For the time being, kabla tukutafutie mahali penye utakuwa unalala. Na wewe usiku unakunywa hiyo pombe hivyo. Na since then mpaka sasa hii nikakuwa restored na nikaacha kunywa chang'aa. Na sasa nikaanza kufanya kabiashara, nauza watermelon na mananasi. Na hiyo ndio mu survive nayo. Hata saizi disability si inability. Hata saizi hiyo ndio kazi yenye nafanya. Naeka ndoo hapa, nafunga leso, naenda kuuza melon zangu. Mtoto wangu na yeye pia yeye anauza uji, alirudi. Tunafanya hivyo na tuna survive hivyo mpaka saa hizi hivi. Chang'aa nikawacha, sasa ni kusurvive je venye maisha itaendelea nikiwa in a sober mind.
How long umekuwa church? How long?
Saa hii kwa saa hizi tangu nianze kwenda church ni kuanzia December. Kwa hivyo ni 6 months.
Umeacha chang'aa?
Ya, nimeacha chang'aa.
Kafegi?
Kafegi ndio kananilemea lemea, lakini ndio niko kwa process.
You are in process. Kama uliacha pombe, pia fegi itaisha. Right? You're still beautiful, mom. God loves you.
Thank you. Amen.
You have a reason to live. Sawa sawa.
Yeah.
Let's go back kidogo. Wakati ulipata accident, ukakuja ukaingia into depression ya kukunywa because now you homeless, you don't have anything, ikawa ni kukunywa. Maybe saizi juu umejikumbuka, ni nini yenye wewe hujiambia Mungu amekufanyia?
Mi hujiambia Mungu ameniokoa kwa sababu amenitoa mahali pa mbali sana. Kwa sababu kama si Mungu, sahii sifikiri ama hata ningekuwa hai. Kwa sababu hata hiyo time yenye nilikuwa niko frustrated kabisa, mi nilikuwa nasema tu the only thing I'm waiting for now is death. Kwa sababu I'm not living for anything. Kwa sababu sina mtu wowote mwenye nategemea ama ananitegemea. Lakini eventually mtoto wangu mwenyewe alirudi. Yaani ni kitu ingine ni hata huwezi jiexplain, huwezi explain. Sasa ni miracle. Ni miracle kabisa kabisa. Sasa mimi nasemanga niko na purpose ya kuishi. Hivyo ndio naweza sema.
Wow.
Yeah.
Umesema unauza melon.
Nauza melon, mananasi na mananasi. Sana nikiuza, nikiweka tu mananasi twa so na melon za so. Hivyo naziweka kwa kabucket, nafunga. Hata ndio tulipatana na Emma nikiuza na nika insist ani promote. Saa hizo ndio miuza.
How much do you get?
Yeah, saa nikiuza za so mbili napata so mbili. Na nipatianga double price.
Na mtoto? Na mtoto?
Na mtoto na yeye anauzanga uji.
Hii uji ya power
Ah ah. Hii tu ya kawaida fermented.
fermented.
Ah.
Ulianza kuishi na watoto wako lini? Wakati sasa juu unakumbuka
After accident, sasa after ulevi sasa.
Kuacha ulevi?
Sasa mtoto wangu, yeah, mtoto wangu sasa nimekaa naye kitu kama 3 months.
Wow.
Hujakaa sana, yeah.
Hiyo time yote yenye ulikuwa kwa ulevi na huko uko na crutches, ulikuwa una feel like una miss watoto wako?
Nilikuwa na feel sina watoto, sina relative, sina rafiki, sina kitu yoyote kwa hii dunia, niko tu. Ile kitu yenye nilikuwa nimebakia tu nayo ni moja, death. Hiyo ndio kitu yenye nikabakia tu nayo peke yake.
And here you are.
Yeah.
How are you feeling when you are with your kids?
I really am happy, extremely happy. Nasikianga vizuri sana nikiwa na watoto wangu na tu mjukuu, niko na tu mjukuu. Yeah. Naita shosh shosh. Nasikianga raha kwa roho. Yeah.
Kwa mtu ambaye amepoteza tumaini, depression saizi imempiga, ni pombe anakunywa tindi ile proper venye wewe ulikuwa unakunywa, anaingia kwa mtaro, maybe anaingia klabu kwenda kujiuza proper ile yenye mpaka yani unafika level unasema naenda na 30 bob.
Yeah.
Amepoteza tumaini kwa maisha kabisa. Nataka leo hii umpe tumaini la maisha, unaweza mwambiaje?
Mi naweza mwambia kama kuna mtu mwenye ako na hiyo amepoteza matumaini, kuna Mungu. Kuna Mungu na hakuna mtu mwenye kwa hii dunia ni useless. Kama mimi siku moja hivi nimekuja nimekuwa nimeacha pombe na nimestick na nimesimama. Na mimi naweza kaa niko kwa nyumba Mimi singeshika ati shilingi 50 na mimi tuko pamoja tuna relate aje. Mimi shilingi 50 singekaa nayo kwa mkono. Na chang'aa naweza pata ya mbao. Shilingi 50 mi sikuwahi own 50 shillings. Na saizi naweza own at least kaso mbili, kaso tatu na nikangu na nikaweke niseme hii pesa niko na mjukuu hapa hivi ananitegemea. Niko na hope. Usicho ka lose hope na uko na wewe ni useless. Kuna matumaini kwa maisha kila wakati.
Wow.
Yeah.
Today through your story, mom, umenitouch. Umefanya mwenye alikuwa amepoteza tumaini kwa maisha amerudisha tumaini lake. Through your story today you've healed someone. Through your story kuna mtu ameiona na ameweza kugeuza ule mwelekeo wake. Through your story nimeona kweli Mungu ni Mungu wa, we say God of second chance.
Yeah.
If you can look pretty there you are, mama, ungali na miaka mingi ya kuishi, na Mungu akutimizie.
Yeah.
Mungu akupee furaha ya roho yako.
Amen.
Keep on, stick to God. Hapo ndio peke yake, hiyo ndio njia peke yake. Mkwamilie Mungu, hapo ndio kila kitu iko, right? And now you see, even now you can, mtu hawezi sema ulikuwa, I'm sure the time ulikuwa unalewa ulikuwa umezeeka.
Yeah, watu wengi wanaona change hata nikipatana na watu kwa barabara.
People are not believing.
Ati Nana, umekuwa msupa. Umekuwa msupa sana.
Manze,
Naambia ni God manze, ni God manze.
ni God.
Yeah, ni God. Kwa sababu si mtu, si mwanadamu, ni God.
Wallahi. Si ndio?
Kwa sababu unajua ile kitu funny, unaona nikitembea hivi kwa barabara ndio nisikie music. Funny enough, that church has always been there. It has always been there ever since.
God was talking to you.
But on that specific day ndio nili realize there's a music somewhere. Kuna music ya gospel inaimba mahali fulani, na hizo siku zingine siko nasikia. So it was that beautiful day that was meant to be mine.
Amen.
Yeah.
Another thing, you have a very good English.
Thank you. I really do appreciate.
Hey, yawa. Hey.
Yeah.
Oh, Mungu akupee tu furaha ya roho yako, na smile yenye unatupea leo imetutosha.
Yeah. Thank you.
Imetutosha kutupea tumaini la maisha, right?
Yeah.
Through these we healing hearts outside there.
Amen.
And I'm sure pia wewe mwenyewe saizi umeshare story yako. How are you feeling now you've talked? Una feel aje?
I thought. Yeah.
Una feel uko healed?
Na feel niko healed na yeah, kuna kitu imenitoka na bado na feel naweza taka mtu mwenye alikuwa venye mimi nilikuwa ama mwenye saizi ako kwa hiyo process, mi namuombea na naomba pia yeye aweze kutoka naone kuna Mungu na yuko peke yake.
Kuna kitu imekutoka? Yes. Yes.
Kama Mungu alikuwa na mimi na sijakufa sahii, pia yeye yuko na yeye mahali penye yuko.
Yes. Amen.
Yeah.
Amen. Nimefurahia sana kusema kwamba unauza tu melon na unafunga na the way you walking, and mtoi naye anauza uji.
Nanasi. Yeah.
So jioni mkikutana?
Sasa ndio tutafanya tuhesabu twetu ya tujue hii tuna save. Kwa sasa hii mtu hii kwanza hata ako kadogo kaskipo. Ako ndo kanaitwa Remo. Ako ndio kamimi. Kamimi kadonyele.
Oh, wow, wow.
Of which sikuwa ifikiria ndai hold ati imagine.
Utafika hiyo level.
Ni kitu ingine funny sana.
Akufuraha.
Sometimes huwa nikaa naota.
Wow.
Yeah. Sasa ako kamjukuu kangu akaskipo kakona homa. Yeah.
How much are you paying for the house?
So tunalipa 18.
1800.
Yeah.
So daughter wako akipata 10 bob, wewe ukipata 10 bob, mnaweka pamoja, sapa imeingia.
Yeah.
Kuna mtu ako pale nje ako na mikono yote mbili, ako na miguu yote mbili, lakini yeye bado analia tu. Today I want you to learn from this story. Huyu mama jinsi mnavyoona zile picha zake, uwezo wa miguu anajivuta, lakini still bado anatoka kuingia soko kuuza watermelon. What a hope. Do you usually sometimes feel like naweza taka kurudi ile club tena niende ni dange kidogo?
Wapi? Hata sijawahi fikiria kitu kama hiyo. When I reflect back my life, more regret naonaga I wish ningeweza kujifanyia kazi mimi mwenyewe yenye naweza sweat. Nikule tu jasho yangu other than different men. Leo ni huyu, yeah.
Using you.
Siku hizi muona ni nightmare actually. Na sionangi ni kama ilikuwa something that was nice. Ni kama hata hiyo pesa yote yenye unapata, pesa mimi nishaishika pesa mingi sana na hakuna kenye ishanisaidia nayo.
Eventually mimi hata sijui venye nilikuwa na spend pesa.
So hata wakati uliingia hosi watoto waliendelea na masomo?
Yeah, walienda huko kwa Tina, Auntie Tina. Auntie Tina ndio alianza kushughulika.
Wakasoma.
Yeah, sasa si unaona huyu msichana wangu sasa ndio amerudi sasa akiwa na watoto wawili.
Yeah.
Yeah.
Because kuna time muli break.
Yeah, tuli break, hatukuwa pamoja.
Akakosa ile.
Motherly love na tulikuwa na yeye.
Did she know that walikuwa wanajua kwamba mama alikuwa anadanga?
Yeah. Hawakuwaijua.
Hawakuwa wanajua.
Yeah.
Hata hii accident ikipatikana hawakuwa wanajua.
Uh-uh.
Have you ever maybe one day open to them and uambie mama, mnajua hii life nimepitia life kama hii na hii?
Yeah, naweza waambia maybe in future. Sai I don't think I'm ready kwa sababu si
But I think they will meet the video.
yeah.
They will meet the video and they will like, "Mom, really?"
It's okay because that's the kind of life that I lived. But I never thought that naweza waambia kwa sababu baby girl wangu huyo very sharp. You try kufuatililia. Ati mami, ile kazi yenye ulikuwa like, anajua nilikuwa nafanya kazi Florida. But then hajaijua ni job gani yenye nilikuwa na do Florida.
Ni job gani? After seeing this video utamwambiaje akiona hii video?
Nitamwambia hivyo venye iko, hivyo venye ameona hivyo ndio iko.
Hivyo ndio kuko.
Yeah.
Ajue hivyo ndio life iko.
Ajue ni life, life ni nasty. Sometimes you do things in which you not want to do, but life forces you to do nasty things. And that was the part of the nasty things that I did to survive and to make sure to keep my children educated and okay.
And to keep them. Wow. Wow. So amazing. Ma'am, tupe nambari yako ya simu.
Yeah, namba yangu ni 0759 14 87 87.
Rudia tena.
0759 14 87 87.
Majina?
Jane Wairimu Mwangi.
Jane, nini ambacho wewe kwa watu wangu ambao wanakuwatch saizi unataka wakusupport?
Yeah. Yeah, mi ningetaka kuanza biashara na nipate nyumba yenye naweza ishi comfortable. Saa hizi naishi na mapanya zingine, ngori. Panya inafungua sufuria, man.
Pole, nacheka lakini.
Serious. Mapanya zingine kubwa, kipanya yani inabidi sasa kuna nini, kuna mshumali. Sasa inabidi kama ni kulala una hang dish juu. Kwa sababu ukiacha chini hiyo panya inafungua sufuria na inakula. Ni mahali pengine si comfortable. Ni pabaya sana. Panya mpaka juzi katoi ako kamjukuu kangu kadogo Kawairimu kameumwa na panya kwa kidole. Nasikia katoi kamepiga nduru, ukiangalia hivi unaona kipanya kimehepa. Ni si mahali papoa, ni eza kuhama kutoka hapo. Yeah, ni nyumba very very uncomfortable, but at least tuna survive.
So at least mtu
As long as tuko alive, we have hope for tomorrow, for a better tomorrow. Yeah.
Wow, thank you so much.
Yeah.
So at least ka job kidogo ka biashara, uache kuzunguka na hii watermelon hivi na I'm trying to think, yeah, mahali unaweza kaa chini, you do something, hata kama ni kuuza tu switi, kuuza tu vitu kidogo pale, at least
Yeah. Yeah, mahali penye naweza kaa chini. Yeah. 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 Hata kama ni hiyo watermelon nikapata kibanda,
but kakibanda,
yeah, nikomboe kibanda nikuwe nikiuza nimeweka hapo tu matunda, yeah, nikuwe nikiuza matunda inaweza kuwa poa sana.
tu matunda
Naweza shukuru zaidi.
at the same time wakatie kasukuma kidogo na ka cabbage kidogo.
Bas, yeah.
Wow, I like it, ma'am.
Yeah. Yeah.
Umesema nambari ya simu ni?
0759 14 87 87.
Majina kamili umesema?
Jane Wairimu Mwangi.
Imekuwa one of the best stories ambayo iko na mafunzo mengi, hadithi yake Jane. Na kumbuka kwamba Jane ako kwenye clutches. Hakuzaliwa akijua kwamba ati atakuja kuwa mlemavu. Hakuexpect kwamba atakuja kuwa mlemavu, na hakuexpect kwamba atakuja kwenda vilabuni, kwenda kudanga, kutafutia watoto wake. Lakini umeweza kusikia kwamba hii ilitokea tu baada ya the husband kumwacha na kumwachia ule mzigo wa watoto. Akaamua ni aje, wacha niingie niende nitafutie watoto wangu. Na kwa kweli katika ile hali akaweza kupatana na ajali ambayo kwa sasa imemweka kwa maisha ambayo yako, si kupenda kwake. And here we say as usual, we listen, we hear, but we don't judge. Kama unajua unataka kujudge, kindly I beg, usiweke comment yoyote. Watch story alafu waache wengine waendelee. Lakini kwangu mimi kama Tales Family, Na watu wangu na wasihi, it's a good moment, nataka tuweze kumsupport mama yetu. Nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Nataka kama uko na 10 bob, kama uko na 20 bob, nataka mama tuweze kumwekea kibanda. Kama una feel unataka tumwekee kitu kubwa na unataka any transparency, unataka niweze kufuatilia, niweze kujua kama ile pesa ilifanya kazi, umemtumia do, nambari yangu ya simu iko hapa. Utaniambia Titus, nisaidie kuweza kufuatilia mama niweze kujua amefika wapi. Nambari yangu ya simu iko hapa. Nataka leo hii mama aache kuweka ule mzigo wa watermelon kwa shingo. Imagine ana move na clutches, alafu anaiweka. So ni mama ambaye ako na bidii, ako tayari tu kuweza kukaa chini akipata ka job, badala azunguke. Why can't we kumwekea kibanda, aeke sukuma, cabbage, vitunguu, nyanya, watermelon, mango, bla bla bla, auzie watu. I see that could be a good idea. Na je, kama unataka tuweze kumsupport mom, nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Tafadhali nakusihi, on Tales by Titus 254, najua kwamba tuko hapa kuweza kusimama na wenzetu ambao hawajiwezi. I don't think I have much to say, but story yake Jane imekuwa na mafunzo mengi. Niko sure leo hii umeweza kujifunza kwamba we have a God, Mungu wa nafasi ya pili. Right? So asanti sana kuweza kuisikiza story yake kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Mahali ambapo tumefika, nifanyie hivi: subscribe, like, comment, alafu show kama hii unaishare inakuwa nzuri. Na pia kama unataka kushare story yako, nambari yangu ya simu iko hapa, itakuwa nzuri ukiweza kunichat pale WhatsApp, kunitext au pia kunicall, nitakuwa nikikuja right to your place. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.